Mbona furaha sana?
Tuna furaha sana ndugu yangu. Cha kwanza bwana Simba katika stage ya kuvuka kwenda robo, ifike mahala ilionekane sisi tumezoea ili swala. Hakuna wa kutustopisha na huu msimu huu unaokuambia bro, sisi nusu tunafika fainali tunafika.
Kwa kiwango cha leo ndo kinakupa jeuri ya kusema kwamba mtafika nusu fainali mpaka fainali.
Sio kiwango cha leo tu brother. Mimi mechi zote za international nimeperform. Sijui umeelewa? Sio leo tu. Yaani kuanzia leo na kuanzia stage inayofuata mimi nimetoka hapa. Umemwona Chama, umemwona Ngoma katikati, umemwona.
Niko na hojiwa Chama hapa, Chama na hojiwa kidogo. Na hojiwa Chama mara moja hapa.
Kwa hiyo tuna
Chama niko naongea na viongozi Chama hapa.
bwana, mimi nikuhakikishie Simba hii fainali tunafika. Na Tanzania wategemee.
Koja.
Ally Kamwe.
Sisi hatuzimii. Goli sita.
Goli 4 mtu unazimia, unazimia nini? Mimi msimu uliopita nimeshinda goli 7 hapa, sijazimia. Leo nimeshinda goli 6, sijazimia. Simba ni kawaida kufanya mambo haya katika stage hii. Na sasa hivi kinachofuata tunamtaka Mamelodi, tunamtaka Al Ahly, hatusumbui, kashakuwa mchumba, kashakuja sana hapa, kakalia goli nyingi sana. Huyo sijui Wydad ndo maskini ya Mungu. Wydad yeye katoka, katukimbia.
Kabisa.
Kaka nasema hivi, sisi leo Simba tulikuwa tunacheza na timu hizi tatu. Tulikuwa tunacheza na Utopolo Yanga, tunacheza na Wydad, tunacheza na Galaxy. Kwa hiyo hizi goli 6 leo ni salamu tosha kwao na ni zawadi. 2 zale kwa Utopolo ni yake.
Wani wale kwa Pacome, wale Pacome.
Mbili zale kwa Utopolo, 2 zale kwa Wydad na 2 zitabaki kwa Galaxy. Galaxy washukuru leo walikuwa na wasaidizi wao. Kwa hiyo Galaxy katoka na bao 2, bao 2 zitakwenda kwa Wydad na bao 2 zitakwenda kwa wanayanga wale machoko wakubwa wapaka hina. Sisi hatupaki unga kwenye vichwa, sisi ni wanaume
Wapaka unga.
Lakini kwa siku za hivi karibuni imekuwa Chama analinganishwa na baadhi ya wachezaji.
vijana.
Kama
Kwa hilo leo kama Pacome,
nani? Hakuna mchezaji Tanzania kama Chama. Unasikia? Pacome toka azaliwa hajawahi kupaka ila kichwani, sawa? Sio, umeelewa? Kwa hiyo yule anafananishwa na mwanamke. Kwa hiyo Chama sio mwanamke.
Sasa Chama unamfananisha na Paula Kajala?
Sio, umeelewa? Mwanamke sio Chama.
Wewe sema Chama unaweza ukamfananisha na Kajala?
Pa Omar Jobe naye anakuwa na kiwango kizuri. Ulikuwa ni usajili ambao umesemwa semwa, lakini
Ilikuwa ni swala la muda, lakini ulikuwa ni moja ya usajili mkubwa sana tulioufanya. Yule ana kila sifa ya striker. Striker ana stiki, unamuona anapokea mipira, anafungua, anafunga. Umemuona leo yote kafanya. Nini unataka striker afanye?
Oa Chama umepigaje hapo?
Huyo gwedegwede wao nini kakifanya?
Bwana.
Bro, this is Simba. Na hii ni 6 na bado azimii mtu, na tukitoka hapa kila mtu anajua.
Dada, ngoja tuzungumze kidogo. Chasambi, kiwango cha sasa Chasambi.
Chasambi kama una jicho la tatu, ni mchezaji ambaye anakuja kwa kasi kubwa, sio anakuja, ni mchezaji mzuri, na ndio maana project ya kocha ilimuona, wakamwangalia, wakajua umuhimu wake ni nini. Umemuona anaingia, anatokea sabu, anakuja anafanya impact, anafunga. So he's one of the biggest player. Trust me bro.
Kwanza kwa sababu mama.